Naye alitoa wengine kuwa mitume,
Naye alitoa wengine kuwa mitume,
na wengine kuwa manabii,
wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu,
na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
hata kazi ya huduma itendeke,
hata kazi ya huduma itendeke,
hata mwili wa Kristo ujengwe.
Hata mwili wa Kristo ujengwe. Amen. Kwa hiyo mwili wa Kristo utajengwa na wale waliokamilishwa, sio tu watakatifu. Kuwa mtakatifu ni kitu kingine na kukamilishwa ni kitu nini kingine. Kwa hiyo unakuwa mtakatifu, ashukuriwe Mungu, tunatakaswa kwa damu ya Yesu, tunafanyika kuwa watakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kuna ile hali ya kukamilishwa. Kwa hiyo mafundisho yanakuja kukukamilisha, inakutakasa, unakuwa mtakatifu. Tuseme wote, damu ya Yesu imenitakasa, nimekuwa mtakatifu. Lakini neno la Mungu, mafundisho yanakuja ili kunikamilisha. Angalia kitabu kile cha Yohana sura 15. Pae lizae sana, lakini lile tawi ambalo halizai, anasema anafanya nini? Analiondoa. Tawi isiyozaa analikata na kuliondoa. Kwa hiyo ina maana usipozaa ndani ya Yesu Kristo utakatwa na kuondolewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani kama uzai ndani ya Kristo unakatwa na kuondolewa. Kwa lazima tumzalie Bwana matunda. Alo, mtu wa Mungu, matunda. Usiwe na utasa kwenye ulimwengu wa roho. Utaona baraka hata za kimwili, nawaambia. Mimi nakwambia siri. Wewe anza leo. Ishi vizuri kwenye mtaa wako na majirani zako na watu wako.